Yes, ebana, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imekuwa ya kwanza kutinga katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni baada ya kupata ushindi wa aggregate wa mabao jumla ya mabao 4-2, lakini leo katika mchezo wamepoteza kwa mabao 2-1 mbele ya Red Arrows huko nchini Zambia. Baada tu ya kumalizika kwa dakika 90 ambazo Simba Sports Club walikuwa wanacheza dhidi ya Red Arrows kupitia michuano hiyo ya CAF Champions League pamoja na Confederation Cup, ukurasa rasmi za michuano hiyo ambazo zinaendeshwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF wameweza kuikaribisha klabu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi ya klabu ya kombe la shirikisho, I mean, kwa kuwatumia ujumbe huu: TotalEnergies CAF Confederation Cup Group Stage Spot Locked, wakimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba kupitia hiyo hashtag ya TotalEnergies CAF Confederation Cup nafasi katika hatua ya makundi tayari imekwisha tiwa loki, na wakiambatanisha hapo uzi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam pamoja na logo hiyo ya michuano ya CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kuita hivyo, lakini pia wakiambatanisha bendera ya Tanzania kwa sababu hii ndio klabu pekee kutokea hapa nchini Tanzania ambayo imefuzu katika hatua hiyo ya makundi, lakini pia kwenye michuano yote ya kimataifa msimu huu, hii ndio klabu pekee ambayo imesonga mbele na itaendelea kuiwakilisha Tanzania katika michuano hii mikubwa katika bara la Afrika. Hivi ndivyo jinsi ambavyo CAF wameialika Simba ama wameitakia kila laheri katika hatua hiyo ya makundi, na kama nilivyokuambia ndo timu ya kwanza kuweza kufuzu kwa sababu mechi yake ndo mechi ya mapema na mechi nyingine bado zinaendelea kupigwa, nyingine zitaanza baadaye katika kadiri jinsi ambavyo ratiba imeweza kupangwa, na ni mechi ambazo matokeo yake nitakuletea na ule mkeka wa timu zote ambazo zimeweza kufuzu na zile pots, jinsi ambavyo makundi yataweza kupangwa na potentiality ya Simba ataweza kupangwa na nani, itakuwaje na vipi mambo ambavyo yanaweza kwenda. Hiyo ni baadaye baada ya timu zote kumaliza kufuzu, lakini turejee katika dakika 90 ambazo zimepigwa katika dimba hili la Mashujaa huko Lusaka nchini Zambia. Ni dakika 90 ambazo basically tangu mpira unaanza, Baraka Mpenja ambaye alikuwa ni mtangazaji wa mtanange wa leo ameweza kusisitiza sana, na nafikiri mpaka mechi imemalizika watu walikuwa wamemuelewa, walikuwa ni mchezo sio wa kutafuta ushindi bali ni mchezo wa kufuzu, na ndio maana Red Arrows wamepata ushindi lakini hawajaweza kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na hiyo ni kutokana na game plan. Kipindi cha kwanza Simba walionekana wako nyuma sana ya mpira, yani design kama walikuwa wamewaogopa Red Arrows na wakaonekana kama wamenywea hivi kutokana na game plan ambayo mwalimu Pablo Franco Martin alikuja nayo kwenye kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili Simba waliconcede bao moja kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakaonekana kuchange ile game plan, hasa baada ya kumtoa Bernard Morrison, na game plan ilionekana imebadilika kwa sababu akili nyingi za wachezaji wa Red Arrows zilikuwa zimemface Bernard Morrison kutokana na kiwango ambacho alikionyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wakati ambapo Red Arrows walikufa mabao 3-0 na Bernard Morrison akifunga mabao mawili pamoja na kutoa assist moja. Kwa hiyo tangu dakika ya kwanza focus kubwa ya mabeki na wachezaji wa Red Arrows ilikuwa kwa Bernard Morrison, kitu ambacho hakikumfanya ama hakikumruhusu yeye kuonesha ubora wake, na mwalimu Pablo aliona kipindi cha pili ampumzishe kwa ajili ya kuileta timu iweze kucheza kwa aina ambayo yeye alikuwa anataka. Kwa hiyo akampumzisha Super Ben Bernard Morrison, na baadaye tukaanza kuona Simba ikiflow ikaconcede bao la pili, lakini pia bado ile pressure haikuwamo kwamba wanaweza wakaconcede mabao mengine. Ndio maana hata baada ya kuconcede mabao mawili Simba alikuwa amekaa, ile pressure bado iko chini na wanaweza kujaribu kucheza pasi, lakini pia umakini ukaongezeka katika eneo la ulinzi, na hasa ni mwalimu alipomwingiza Joash Onyango Achieng ni kwa ajili ya kuongeza kufanya improvement katika eneo la ulinzi na kupunguza yale makosa, hasa upande ule ambapo Mohamed Hussein Zimbwe Junior alionekana wanapita sana kule, magendo yalikuwa yanapita sana upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na watu wengi wakawa basically wanalaumu kwa nini mwalimu asimpumzishe leo, la amuingize Gadiel ama vitu vingine, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba kuanzia kwanza walijaribu kutafuta nafasi ya kupitia upande ule. Kwa hiyo basically Mohamed akawa anachoka na ikawa ni advantage kadiri jinsi ambavyo yeye anachoka na wale wakawa wanatumia hiyo advantage ya kuchoka, ndo wanazidi kupitisha magendo kwenye upande ule ambao alikuwa anacheza Zimbwe Junior. Amefanya kazi nzuri leo, japo ilionekana changamoto kwa baadhi ya dakika, lakini baada ya kuingia Joash Onyango Achieng, nafikiri tuliona alisogea, alikuwa ni kama beki wakati, lakini alisogea haswa upande ule na kusaidia zaidi ambapo Mohamed Hussein alikuwa anaweza kukaba. Kwa hiyo unaweza kuona matatizo yakapungua kwa kiasi fulani, na baadaye Simba kupitia counter attacks wakaweza kufunga bao maridadi la Hassan Dilunga HD ambalo ndilo limewavusha Simba kuelekea katika hatua hiyo ya makundi, japo hata kama Red Arrows, hata kama HD asingefunga bao hilo bado wangeweza kufuzu, lakini tunaweza kuona pengine bila bao hili Red Arrows wangeamini bado still inawezekana, kwa sababu wangepata bao moja ingekuwa ni sare ya mabao 3-3 na mechi ingeelekea katika hatua ya mikwaju ya penalty, kwa sababu mechi hizi hazina nyongeza ile dakika 120. Kwa hiyo mechi moja kwa moja ingeelekea katika mikwaju ya penalty, na mikwaju ya penalty tunajua ina changamoto zake katika upigaji na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza ni 50-50, yani hamna timu ambayo ina uhakika wa kushinda mikwaju ya penalty. Kwa hiyo tunaweza tukaliangalia bao la Hassan Dilunga HD kwa ubora huo kwamba pengine asingefunga bado wale Red Arrows wangeamini kwamba inawezekana, na hata dakika ya 90.5 wangeweza wakapata bao, mechi ingebadilika totally, na pengine Simba angeweza kupoteza nafasi hiyo ya kushiriki katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Africa, CAF Confederation Cup. So what next kwa upande wa Simba, nini kinafuatia? Watu wengi hawajaridhishwa pengine na aina ya Simba jinsi ambavyo imecheza. Wengi wanasema Simba hii sio nzuri kama Simba ya msimu uliopita na haiwezi pengine kufanya vizuri katika hatua ya makundi, kwa sababu timu kama Red Arrows sio timu kubwa sana Afrika, lakini imeinyanyasa Simba katika uwanja wake wa nyumbani. Je, akija akapangwa na vigogo wengine ambao watafuzu kuelekea katika hatua ya makundi, kina Pyramids, kina TP Mazembe, Simba atakuwa katika hali gani? Lakini tujui kwa mwalimu Paulo Franco Martin pengine atafanya mambo na kurekebisha makosa madogo madogo ambayo yanaonekana kwenye kikosi. Plus kuna dirisha la usajili wa Januari ambapo tumesikia taarifa na tetesi nyingi, urejeo wa Clatous Chama, Emmanuel Okwi anatajwa, lakini pia tunamsikia Moses Phiri naye anatajwa kwamba huenda akaja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba, na hiyo inaweza ikawa ni chachu ya kuweza kuifanya Simba ifanye vizuri katika hatua hiyo ya makundi ambayo watacheza kuanzia mwezi Januari mwaka 2022. Lakini all in all, kwa sasa pongezi kubwa kwa klabu ya soka ya Simba, viongozi wake ambao wamefanya kazi kubwa na kuepuka changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo nyuma ya pazia, nyuma ya kamera, na kuhakikisha timu inaenda uwanjani na kucheza bila figisu zozote ambazo wameweza kuzipangua, na hatimaye timu ikafuzu kuelekea katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Drop emoji pamoja na comments na kuitakia Simba heri katika hatua hii ya makundi ambayo wamefuzu hii leo.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.